Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu
Jina lako na kile unachotaka kushukuru.
Jina langu naitwa Sara Francis, ni mshirika wa mahali hapa.
Sawa. Twende.
Namshukuru Mungu nilivyofika hapa ibada ya Jumatano, baba alivyopanda tu madhabahuni alianza kuombea kukataa roho ya mauti. Mmoja wapo nilikuwa naona ni mimi kwa sababu nilikuwa nimevaliwa na wingu la mauti, nilikuwa nakosa amani moyoni mwangu. Pia siku za nyuma mume wangu alikuwa akiota mimi nimekufa, tena nimekufa kwa sumu, na baba hiyo hali aliombea siku hiyo. Alhamisi usiku nilivamiwa na roho ya mauti, ilijidhihirisha kabisa. Niliona kama sauti yangu inaondoka ghafla, maana sikuwa naumwa. Nikaona giza linanivaa, nasikia sauti inaondoka, kinywa changu kinakuwa kizito, nikaona kama ninakufa kabisa. Nasikia sauti inaniambia unakufa. Unakufa kama mama yako alivyokufa, alikuacha ukiwa mdogo na hata wewe unaacha watoto wako wakiwa wadogo. Nikawa nashindana na hiyo hali.
Hatimaye ndio ulipokuja kanisani ukakuta ndio tunaongelea juu ya jambo hilo.
Nikawa ndio baba ulikuwa unaongelea hali, na hiyo hali ilikuwa natembea nayo mimi.
Kwa hiyo Mungu akakufungua.
Mungu akawa amenifungua baada ya kumwambia mtumishi wa mahali hapa mmoja wapo, nikamweleza ninavyojisikia. Kweli saa ile ile alinijibu kwa message akaniambia nifanye yale ambayo Mungu amemwelekeza nifanye kwa saa ile. Nilivyofanya yale maagizo aliyonipa, ile hali ikawa imeniachia. Pia ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniondolea mauti ambayo ingekuwa ya ghafla sana. Vile vile ninamshukuru Mungu nilivyokanyaga madhabahu hii tangu mwaka 2017. Nyumbani kwetu tulikuwa tukizika mwaka hadi mwaka. Lakini tangu nilivyoingia madhabahuni hapa, Mungu alituondolea mauti, hakuna mtu ambaye alikufa tena nyumbani kwetu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Pe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana.
Vile vile namshukuru Mungu kwa sababu amenirejea afya. Nilivyofika mahali hapa nilikuwa nimechakaa, nilikuwa na afya mbaya, nilikuwa hata sina mavazi ya kuvaa. Nilikuwa na gauni moja ambayo ilikuwa limetoboka, lakini nilikuwa nakuja nalo hivyo hivyo. Nakumbuka pia nilikuwa nakuja madhabahuni hapa, siku moja kulikuwa na kongamano la wamama, nilikuwa sina hata nauli, lakini nilikuja na nauli ya kuja ya kurudi, nikatembea kuanzia Ngaramtoni mpaka Mianzini ili niweze kupanda gari ya kwenda Usa. Kwa Mungu amenipigania kwa kishindo, amenionekania. Nilikuwa na hali mbaya ya maisha, lakini Mungu amenitengeneza na mimi naonekana kama mwanamke. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nataka kuambia watu mlioko mahali hapa, tumepewa neema ya pekee sana kwenye madhabahu hii. Hivyo tuitumie vizuri, maana hakika tunaye Mungu kwenye madhabahu hii. Asante Yesu.
Mpe Yesu makofi kabisa. Neema ya pekee ni niombea. Ombea huduma hii, niombee mimi, niombee wasaidizi wangu. Amina. Niombee tu. Na unapoona watu wanakuja wengi hivyo kutoka nje ya nchi, unaona wengine wanakuja na washuhudia na wengine wanatuma klipu. Ziko nyingi ambazo wametuma kwa njia ya simu, hata hatuna muda wa kusikiliza, nyingi sana. Sasa uelewe, watu wanapofunguliwa vita vinakuwa vikali sana. Na wanashindana na sangine na watu wa ajabu ambao ukiambiwa hutaamini. Watu wengi wakubwa wenye vyeo vyao, wengi wanatawala kwa msaada wa kuzimu. Sasa unaposhughulika na vitu vingine, wanaona vitu vyao vinaharibika na kuwa adui yao. Kwa hiyo unatafuta uhai wako siku na mchana. Alafu kanisa, wewe unapenda kuona tu miujiza, hujui hata kuombea madhabahu. Unanielewa kitu nasema? Ukipata shauku ya kuniombea nitashukuru sana. Siku zote shetani anataka uaibike. Nilishasema ukiwa hapa uko salama. Hata kama sijakutana na wewe macho kwa macho, ukikanyaga tu ile eneo limewekwa wakfu na Mungu, hapa Mungu anatawala. Kwa hiyo Mungu akubariki mami, nenda ukaendelee kufanikiwa na maisha yako.